Rama K Online.
Hitmaker wa Sele, namzungumzia mwanetu wa kujulikana kama Mbosso Khan Mshedede, Muhindi wa Kusini. Huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wamezungumziwa sana sana kipindi hiki ambacho Wasafi Festival ilikuwa inaendelea, kutokana na mitindo ambayo alikuwa anaingia nayo jukwaani, hususan wakati anataka kuperform ama wakati wa kuperform ngoma yake ambayo inajulikana kama Sele. Sasa hitmaker huyo wa Sele akosha na mafanikio ya wimbo wake huo aliyomshirikisha dogo julikana kama Shley Nkosi all the way kutoka Afrika Kusini. Na kwenye interview na mmoja kati ya mitandao kule Tanzania Arusha, amegusia pia wimbo huo maarufu kuraruliwa na shekhe hivi karibuni. Kuna mmoja kati ya shekhe ambaye alikuwa anazungumzia wimbo huo wa Sele wa Mbosso. Inabidi tuenzetu saizi kumsikiliza Mbosso ana maoni gani.
Watu wanashindwa kuelewa maana ya Sele. Mimi naenda na content kwa sababu watu wamempokea Sele hivyo. Ukisikiza nyimbo ya Sele, Sele sio mkabaji, sio mwizi, apigani na watu, agombani na watu. Sele ni kama mdananda fulani. Yaani anagongea mirungi, mishisha, mibange kidogo, bili hataki kulipa. Yaani Sele ni mtu fulani wa klabu anayependa vitu bure, mdananda. Yaani Sele ni kama mdananda. Lakini watu mtaani wamemchukua Sele kwenye position nyingine. Kwa hiyo ukivaa kimenyusho Sele, ukila bange Sele. Kwa hiyo inabidi mimi niende nayo hivyo, lakini Selemani hayupo hivyo. Sele sio mwizi, sio mkabaji, sio mjeuri, ila Sele anapenda slope. Hataki kulipa bili, anataka kwenda klabu anywe bure, yaani ndo mtu wa hivyo. Mara akifika klabu anataka gombane na watu. Huyo ndo Sele.
Bwana, sasa ni sehemu tu ya mahojiano ambayo mwanetu Mbosso alikuwa anayafanya bana, na amejaribu kudadavua na kueleza kiundani maana halisi ya Sele. Sele ni mtu wa aina gani, si ndio? Amesema kama mdananda fulani hivi, mjamaa fulani hivi ambaye anapenda slope, anapenda yani mambo ya kamseleleko fulani hivi, si ndio? Tofauti na watu ambao wanachukulia kama Sele ni muhuni fulani hivi ambaye yani akitokea tu mitaa inakuwa inakosa amani. Sijui unanielewa fresh. Bana, ni mahojiano ambayo alikuwa ameyafanya na mtandao fulani kule Tanzania. Mbosso Khan Mshedede Muhindi wa Kusini.